Pengine unaweza ukastaajabu kidogo kwa kundi kubwa namna hii la wapakwa mafuta hawa kuwa katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro.
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro inafahamika kama bustani ya Eden. Wao wenyewe kama watheolojia wameona na wameshawishika kwamba hakika hili eneo ni la kipekee, na naamini watatumia maeneo yao madhabahu kuhamasisha waumini kuja kutembelea eneo hili.
Wengine wamesema pengine eneo hili ni Eden na linapaswa kutunzwa. Wajibu wa kulitunza eneo hili ni wa kila Mtanzania na yeyote ambaye anafika katika eneo hili.
Kila mmoja achukue jukumu lake kwa sehemu yake na kwa nafasi yake kuhakikisha ya kwamba hiki ambacho tunachokiona hawa wanyama, hii mimea, namna ambavyo huu uumbaji unavyoonekana, tunautunza, sio kwa faida yetu tu, lakini iwe ni kwa faida yetu sisi na vizazi vijavyo waweze kukuta uumbaji wa Mungu kama huu.
Niwaombe tuitunze bustani hii, tuitunze Ngorongoro yetu, mahali ambapo tunampata mwanadamu wa kwanza na mahali ambapo unapata kile kitu ambacho Mungu alikiumba. Tumeona wanyama ambao wapo kwenye hatari ya kutoweka, tumekutana na faru, namna ambavyo wanatunzwa, tumeridhika kwamba wanatunzwa vizuri sana.
Ni mahali Mungu amepatengeneza, amepatenga, akaweka kuta zake yeye mwenyewe, mahali penye wanyama wa aina mbalimbali, penye uoto mzuri, uoto wa asili. Nimeweza kuona maua ya rangi mbalimbali licha ya wanyama wazuri waliojaa katika eneo hili, lakini pamoja ule uasili unaoonyesha uwepo wa maumbile tofauti tofauti ya maji, kuna mito inayotembea humu ndani na kadhalika.
Na hapa tupo na Baba Askofu Marasusa. Nafikiri nyie kama wapakwa mafuta mna nafasi yoyote katika uhifadhi katika?
Oh, sana sana. Actually sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kwanza kuombea, lakini pia kuwahamasisha watu waweze kuja kuona vivutio kama hivi, kwa sababu hii ni tunu, havipo katika kila nchi, bali Mungu ameichagua Tanzania kuwa na hifadhi kama hii ya Ngorongoro.
Nimefurahi kuona rafiki yangu Faru bado yuko na amehifadhiwa kweli. Nimefurahi kuona pale Olduvai makumbusho mazuri sana.
Nimeona mmepiga maombi hapa mbele ya lango kuu la hifadhi ya Ngorongoro. Hii imetoa tafsiri gani?
Hii ni kwamba tunahitaji kupaombea mahali hapa kila wakati, ili Mungu, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa hifadhi kama hii, lakini pia tunahitaji mahali hapa paendelee kuwa baraka kwa nchi yetu. Unajua nchi yetu inapokea fedha nyingi, inapata fedha nyingi ambazo zinawasaidia Watanzania wote katika mambo ya shule, mambo ya afya, miundo mbinu na mambo mengine mengi. Hili limekuwa ni lango la baraka kwa nchi yetu.
Wamepiga maombi rasmi kama ulivyoshuhudia, lakini wakisema ni kutoa tu baraka na kufanya eneo hili liwe baraka katika uchumi wa taifa la Tanzania. Na hapa tupo na kamishna mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Dr. Fred Manongi, ambaye amesema Ngorongoro inapaswa kusaidiwa kwa namna yote ile na makundi yote ya Watanzania.
Tuwe na utamaduni kwa kweli wa kutembelea maeneo haya. Sio ya wageni tu, lakini kwa Watanzania siku za weekend tujaribu kuja kutembelea maeneo haya. Ni maeneo mazuri, ni yametunzwa vizuri na yana rasilimali nzuri sana ambazo kwa kweli ni za Watanzania, na mimi naomba Watanzania wao wanakuja kuziona.
Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.